Nitendee miujiza leo, niachane na kila roho mchafu anayetega maisha yangu, anayetega mitego yangu, kwa jina la Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Wangapi wako Yesu awatendee sana? Nimesema ibada hii ni kufundishana na Mungu kutenda mambo makubwa ndani ya watu, yaani miujiza ya hapo kwa hapo. Hebu pokea muujiza wako hapo sasa. Sema amina na ubarikiwe. Ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo jichunguzeni na jichungeni watu wa Mungu ambao tunasema sisi watumishi wa Mungu au sisi tunatafuta neema ya Mungu. Tamani kuwa ujiulize, hivi huyu malaika Gabrieli ni yukoje? Kwa nini sitamani kuwa na nguvu hata ya Mungu kidogo? Usitembeshwe na matatizo yako ndani ya kanisa. Ukishaingia kanisani, usikubali matatizo yako yakakamata fahamu, hautabarikiwa, hautapona. Ukishaingia tu pale, yaachie hapo kwenye kiti, tamani kusikiliza yaliyo ya Mungu madhabahuni. Utashangaa kuna nguvu inaingia inakuponya kwenye maisha yako. Utashangaa kuna kiu ya kumtumikia Mungu inaingia ndani yako. Ile kiu unashangaa inakausha yale matatizo ambayo yako nayo, inatawanyisha kila kitu ambacho ni cha maadui kimekukamata katika maisha yako. Sijui unaweza ukaelewa mtu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Wewe dada njoo. Njoo. Si umesema nataka Mungu akupe mume ndani ya huu mwaka, na kwa hiyo hakuna ndoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Yesu anaenda kukupa mume.
Amen.
Ninaomba uwe upande wa Mungu sana dada,
Amen.
yaani uamue tu leo, Yesu ni sehemu moja ya maisha yako kwa moyo wako wote, na hicho kitu kianze kuishi ndani yako, la sivyo itakuwa ni vita, na sio wewe tu, na ndugu zako katika hilo eneo, kwa kuwa ni muda mrefu mmekandamizwa, ni muda mrefu mmewekwa, muda mrefu Yesu.
Amen.
Nataka Yesu akategue huo mtego. Nimeomba uende haraka haraka, utakapofika pale nyumbani uombe sana, mwambie Yesu onekana, Yesu jidhihirishe, Yesu jitukuze. Utakutana na vitu vya ajabu sana.
Amen.
Uwe na nguvu na ujasiri. Sogea mzee wangu, unakaa wapi baba?
Nakaa Mbagala.
Mbagala.
Eh.
Utaliona mke wako yuko wapi? Yuko wapi? Wewe ndio mke wake. Sogea hapa. Wewe sogea hapa. Mbagala. Na leo ndo mwisho wa kunywa pombe,
Amina.
kwa sababu pombe anazokunywa ni za kichawi, kuharibu maisha, kuharibu ile nuru, na zimeanza siku nyingi, na yako majini matatu haya madogo na kinywaji kikubwa sana kimewekwa pale, watu wanateswa. Uko tayari Yesu akusaidie na wewe?
Amina.
Sogea. Uko tayari?
Niko tayari.
Yesu anataka kufanya mambo makubwa, sio hayo tu, na mengine mengi, ila hiyo ni kubwa zaidi. Na hicho kitu ambacho kifanya sio wewe kabisa, sio wewe. Jamani, watu ni wabaya.
Hiyo kiu mpaka dakika hii tunavyoongea haipo tena kwenye maisha. Na Yesu anasema nikwambie uwe unamwabudu sana hapa, na utakapoanza kumwabudu kwa bidii, kuna nafasi ambayo mume wako atarejeshewa katika kazi yake. Watu ni wabaya sana. Utasimama kwa madhabahuni kwa ajili ya mume wako kisawasawa, na mume atapata nguvu ya kuinuka kisawasawa, ya kutenda kisawasawa. Majini yapigwe yasipigwe, majini yanayoharibu ndoa yasipigwe yasipigwe. Hebu inuka juu, sema yapigwe, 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 yapigwe. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Vizuri sana, baraka zao zitarudi vizuri sana. Kwa Yesu mtaenda, mtafika pale, unahitaji maombi tu. Kuna jambo anakuwa amekusudia kubwa sana katika maisha yetu. Amen. Sasa mahali hapa ni mahali ambapo Mungu anataka aende kukutendea makubwa sana katika maisha yako. Umwambia Yesu, ninahitaji unipe nguvu yako ya kukujua zaidi katika taratibu zangu za kimaisha na kuniwezesha katika neema ya pekee kwenye maisha yangu, niweze kukuelewa zaidi, niweze kukujua zaidi, ukaniponye na tabu yangu, ukanifunulie yaliyo ya kwangu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, na kila mmoja aseme amina. Sasa ninaomba maombi haya, kila mmoja atapaza sauti yake na kumsihi Mungu afanye makubwa leo. Hichi kilichopandwa leo, mwambie Yesu, nitendee maajabu, nitendee miujiza, nina kiu ya kukujua. Amen. Utashangaa kuna nguvu Mungu ataileta ndani yako. Kuna vitu ibada zikiendelea vitakutokea, na mpaka mwisho ibada kuna majibu utakuwa umeyapata yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, niko tayari leo niwe chombo chako kwa ajili ya baraka zako hapa duniani. Niko tayari leo niwe shahidi wako kwa ajili ya uponyaji ambao umenipatia hapa duniani, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba ukatende kwenye maisha yangu kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Sema e Bwana Yesu, tenda makubwa leo, tenda miujiza leo, tenda kwenye maisha yangu, tenda kwenye familia yangu, tenda kwenye mwili wangu, tenda Yesu, tenda Yesu. Endelea kusema kwa sauti ambayo itaenda kusababisha Yesu atende sasa hivi. Moja hapa, zama rohoni kabisa, na Roho wa Mungu akusaidie, na Roho wa Mungu aseme na wewe. Mwambie Yesu, nitendee leo, fanya maajabu leo kwenye maisha yangu, niguse leo, nionyeshe njia leo. Niko tayari nikutumikie, niko tayari uniongoze, niko tayari unisaidie, niko tayari ubadilishe historia ya maisha yangu. Ni mambo atayafanya yasiyo ya kawaida leo. Kuna mambo atayabadilisha kwenye maisha yako, kwenye afya yako yasiyo ya kawaida leo. Tenda Roho, tenda, tenda kwa namna ya pekee, tenda kwa uwezo wa pekee, tenda kwenye maisha yangu, tende miujiza leo, nitendee leo, nitendee, nitendee, nitendee kwenye kazi za mikono yangu, nitendee kwenye biashara yangu, nitendee kwa watoto wangu, nitendee kwenye maisha yangu. Badilisha leo, badilisha afya yako, badilisha moyo wangu. Tenda, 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 tenda kwa ukubwa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Ruhusu Roho wako Mtakatifu akae kwenye maisha yangu. Niko tayari leo, Roho wa Bwana Sauti yako mama, wapi sauti yako binti, wapi sauti yako dada? Ita Yesu akutokee kama alivyokutokea kiwete kwenye mlango mzuri wa kanisa. Leo unahitaji mabadiliko, leo unahitaji kuinuka, leo unahitaji kuendelea. Tenda, tenda maisha yako, tenda kwa baba yako, tenda kwa mama yako, tenda kwa ndugu zako, tenda miujiza, tenda, tenda makubwa. Zama rohoni kabisa, ongoza na Roho ndani yako, ongoza na Roho ndani yako, ongoza na Roho ndani yako, ongoza na Roho ndani yako. Kuna mambo utayatamka, hautadharaulika tena, hautaaibika tena, hautaonewa tena, hautadhalilika tena. Yesu, tenda, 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 tenda. Kuna watu wataomba Roho wa Bwana awaongoze hapa, tabia zisizoisha zitaondoka ndani yao, watabadilishwa, watabadilishwa, watabadilishwa kwa damu ya Yesu. Ipo nguvu ndani ya Yesu, ipo nguvu ndani ya Yesu, ipo uweza ndani ya Yesu. Leo pata uweza wa Yesu, leo pata nguvu. Wanapaza sauti zao kama Bartimayo, wanamuita Bwana awatendee, awabadilishe. Mwambie Yesu, nataka nikujue, nataka nikuelewe, nataka niwe mfuasi wako katika roho na kweli. Inua mikono yako, anga linabadilika, naona kitu cha ajabu. Oh, asante Baba, asante Roho. Kuna watu hapa wanabadilisha maisha yao, afya zao, afya zao, afya zao, afya zao, biashara zao, miili yao, kazi zao. Nitendee Yesu, nitendee Yesu, nitendee. Saa ya Yesu kutenda hapa, saa ya Yesu kutenda hapa. Wengine mifupa yao itapata nguvu hapa, wengine afya zao zitapata nguvu hapa. Asante Roho, asante Bwana. Kuna mtu anaita Yesu hapa, tenda kabisa, tenda, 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 tenda Bwana Yesu, tenda Bwana Yesu, tenda Bwana Yesu, tenda Bwana Yesu, tenda, tenda, tenda miujiza hapa, tenda miujiza hapa, tenda miujiza hapa, tenda kwa watoto, tenda kwa nyumba, moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu. Baba, nitendee miujiza, nitendee miujiza leo, tenda miujiza kwenye kazi za mikono, kwenye biashara, kwenye maisha yako, nataka nikuone. Ndio umeonewa vya kutosha. Kuna watu wanamuona Yesu, kuna watu wanaisikia sauti yake, kuna watu anasikia kilio chao kwa damu ya Yesu. Ongea, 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 inua mikono yako. Roho wa Bwana ametawala hapa. Asante, asante Yesu. Wanapata kiu mpya, wanapata nguvu mpya, wanapata uwezo mpya, wanapata nuru mpya. Pokea Roho wa Bwana, pokea nguvu yake, pokea nguvu yake, pokea nguvu yake, pokea, pokea, pokea uwepo wake. Inua mikono yako. Anatokea watu hapa, anatenda, anatenda. Watu wanatolewa makaburini, wanatolewa kwenye majini. Asante, ndio, ndio. Mtu anasema hivyo, na naliona jina lake linatolewa kwenye mizimu, na naliona jina lake linatolewa makaburini, na niona jina lake linatolewa kuzimu. Kuita kwa jina hapa, nakuita, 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 nakuita. Imebadilika hapa, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika. Tenda, tenda, tenda Baba, tenda. Pokea, pokea roho hapa, pokea roho wa uzima. Tenda, tenda.
Kuna miujiza inatokea hapa. Inua mikono yako, mwambie leo Baba, tenda, tenda, tenda maisha yangu. Nitakuinua, nitakutenda, nitakusifu daima, nitakutumikia daima. Tenda, tenda, tenda kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye biashara zako. Leo Yesu anakutokea. Jambo linafanyika, kuna jambo linawezekana. Naongea, nitendee maajabu kwenye kazi zako. Na kuambia ita Yesu kwa namna hiyo hapa, usiambie kaka, naomba unitendee, naomba unitendee, naomba unitendee. Ndio, ndio. Badilisha kuomba kwako. Wewe ongea, ni wapi ambapo adui amekuzuia? Mwambie Yesu, niko tayari kufanya lolote kwako. Leo tenda Baba, niko tayari kuambatana na wewe. Nitendee jambo lenye kitu leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tenda Baba yangu, fanya jambo, badilisha maisha yangu, nitendee muujiza leo, nitendee muujiza leo, nitendee muujiza leo. Wewe tamka, mwambie Yesu, nitendee muujiza leo. Kuna watu wanajazwa Roho wa Bwana hapa, isivyo kawaida, isivyo kawaida, isivyo kawaida kwenye maisha yao. Asante Yesu, asante, asante kabisa, asante Baba, asante. Wanapokea visivyo kawaida kwenye maisha yao. Asante Roho, asante Baba. Ndio, ndio, pambana mama, kuna jambo linatokea yawe ambayo ni ya ukamilifu kabisa. Kubali kuongozwa na Roho, kubali kuongozwa na Roho. Mwambie Yesu, niko tayari uniongoze, niko tayari unisimamie. Yesu atatenda, Yesu atatenda. Ndio. Kuna watu Yesu anawasikiliza hapa. Asante kwa omba, omba. Kuna jambo linatokea kwenye maisha yako. Ndio, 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 ndio. Kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Kuna jambo linawezekana kwenye maisha yako. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Jehova, asante Yesu. Ndio, ndio, omba. Kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inafanyika. Yeyote aliyekunasa, Yesu anatenda sasa hivi, anafanya sasa hivi.
Sema, e Bwana Yesu, niko tayari nikutumikie, niko tayari leo niambatane na wewe kwenye maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, zuia leo kila roho chafu anayeniandama ili usinitendee. E Bwana Yesu, tenda kwenye maisha yangu leo, tenda mabadiliko makubwa leo, tenda kwenye afya yangu leo, tenda kwa watoto wangu leo, tenda kwa nyumba yangu leo. Yesu, tendee miujiza. Sema, e Bwana Yesu, hii hali ninayoipitia, hali ya maumivu, hali ya vitu kuishia njiani, sio ya kwangu, na ikataa na iharibu. Yesu, nakwambia kuna kitu kinatokea kwenye maisha yangu, kuna kitu kinafanyika hapa. Sema, e Bwana Yesu, hali ya mateso, hali ya magonjwa, hali ya kutaibika, hali ya madeni sio ya kwangu, sio ya kwangu, na yakataa. Yesu, tenda, tenda miujiza. Asante Bwana, ni neema ambayo Mungu ameachilia kwako. Wewe ongea, kuna kitu kinafanyika kwenye biashara yako. Ndio, ndio, Yesu ameahidi kutenda, Yesu ameahidi kufanya. Umekuwa ukiomba ukikata tamaa, umekuwa ukiomba hauoni tokeo, umekuwa ukiomba hauoni mwanga, umekuwa ukiomba wabadilike hawabadilike, umekuwa ukiomba wapate amani hawapate. Sema, e Bwana Yesu, hali mbaya ya watoto wangu sio ya kwao, hali mbaya ya usichana wangu sio ya kwangu, hali mbaya ya ndoa yangu sio ya kwangu, hali mbaya yoyote inayonifuatilia kwenye hatua zangu za maisha sio ya kwangu. Ee Bwana Yesu, tendee miujiza. Nakwambia Yesu anatenda, nakwambia Yesu anatenda. Jina la Yesu, damu ya Yesu, nguvu za Yesu. Ndio, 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 ndio. Yesu anatenda maajabu, Yesu anatenda miujiza. Ndio, ndio, ndio. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema ambayo sio ya kawaida kwenye maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo unitendee maajabu kwenye maisha yangu. Niko tayari leo unitendee miujiza isiyo ya kawaida kwenye maisha yangu. Sema, Yesu wa Nazareti, tenda miujiza leo kwenye maisha yangu, ndani ya familia yangu. Yesu nisaidie. Utakabariki, utakasa. Sema amina na ubarikiwe. Yesu atafanya kazi na mtu mwenye malengo na yeye. Unaweza ukawa unajichelewesha kupokea kitu cha Mungu kwenye maisha yako, kwa kuwa ndani ya moyo wako.
Umeangalia vinavyokutesa zaidi badala ya kumwangalia Yesu anayekuondolea hayo matatizo. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari au uko tayari? Sogea mama. Weka chini. Hakuna kitu Yesu anafanya kama utatii tunapozungumza kwa moyo. Kuna watu wanapoteza muda sana. Tunahitaji watu wenye kiu ya kumwona Mungu katika roho na kweli. Saa imefika. Mungu amemwondolea tatizo lake, na sio tatizo lake tu, tatizo linaloikumba familia yake yote. Yesu akutendee hapa. Uko tayari kumtumikia Mungu? Uko tayari kuacha njia zako? Uko tayari kuwa mfuasi wa Yesu Kristo? Uko tayari kuchukua Biblia na kuisoma? Sema Yesu nitendee.
Ndio.
Nilishawahi kufika kwako mimi.
Hapana.
Mungu akusaidie. Ni Jumapili ya ngapi kwa Google?
Ya pili.
Jumapili ya pili. Huo moyo wa ndani ambao uko nao ushikilie na vitu vikubwa Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako.
Amina.
Na huu mwaka kabla hujaisha, kile ulichokiomba Mungu akupe mume. Leo Mungu anafungua mlango wa ndoa, na sio ndoa tu, wa harusi za kufana. Em, sema Yesu, ninaomba unitendee. Alafu useme kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, tenda miujiza, tenda miujiza mikubwa, tenda miujiza mikubwa kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la kazi, kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akusaidie. Umeona mambo ya ajabu.
Ndio.
Naomba ufungue. Wachawi wamekamata ndoa za kifamilia. Fungulia hapo chini. Umeishi navyo miaka mingi. Angalia vitu vizuri. Ameshikwa. Hii sasa ukiangalia unaweza ukaangalia ukaona ni vitu vya, ni majini yameshashika ndoa za kifamilia. Na ni wangapi hawajaolewa?
Hata mkubwa wangu hajaoa, yule wa kiume.
Watatu wa kike wote hawajaolewa. Hiyo majini iko ngapi? Pete huku na huko.
Eh.
Hebu inu hiyo nyeusi. Shika. Hizo nyingine. Kuna pete huko.
Ndani ya mto wangu.
Kwenye mto kabisa. Hiyo ni majini ambayo imekuwa ikikulinda. Sema amina, ubarikiwe. Mto. Hebu toa ni nini? Vimegawanyika. Fungua kabisa. Unaona huko? Kinawaka.
Kama eleni hivi.
Kinawaka. Unakiangalia vizuri, sogeza kule waone vizuri. Kifungo chochote na hayo majini kuanzia ndugu zake. Sasa hivi hilo agano linavunjwa, hilo agano linaenda. Nenda na hamna mamlaka. Jina la Yesu. Hauna kibali.
Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Ninaomba unitendee. Amen. Nenda kakae.
Tumeenda.
Umeona maajabu?
Nimeona.
Hebu mpe tena Yesu mikono. Weka hapa chini. Umeona kwa macho maajabu?
Nimeona.
Yesu ni maajabu jamani. Ulishawahi kuniona nyumbani?
Sijakuona.
Utampenda Mungu
Tampenda kuanzia leo.
kuanzia leo. Sema amina na utabarikiwa. Na wewe unataka Yesu akufanyie sasa hivi. Haya ndio ya Yesu nitendee.
Amina, amina.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Umeona matokeo kwa macho yako haya
Nimeyaona kwa macho yangu kwenye ndoo yangu ya biashara ya dagaa ndio nimeona.
kwenye ndoo ya biashara ya dagaa. Hatari sana. Sasa huko huko ndio tunaona wanahangaika kutoka, yaani pesa unazopata pale unaenda unapiga vitu kidogo, mambo ni mengi bwana. Hebu fungua hapo.
Mguu si wa kuku, si wa kunguru, haueleweki.
Haueleweki nyumbani kwako.
Ndio.
Fungua uweke hapa jamani, haya ni maajabu. Jamani, mnaona mmoja. Unaona ni chupa ya nini? Si niliwaeleza hapa jamani. Hili ni jini. Chupa ya nini? Jamani, hivi vitu wanavyofanya watu sio vya kwao.
Hapana, sijakuona, ndio maana nimekuona leo.
Sema amina, ubariki. Sijakwambia uweke mwenyewe. Pombe. Leo yani vile ulivyokuwa unavifanya sio wewe. Wewe ni wa kuongeza.
Amina.
Nyuma yako kuna watu.
Amina.
Unachukia mume ghafla, jiulize. Sijui unaweza ukanielewa mtu. Unashangaa mtoto anabadilika ghafla, usitulie, jiulize. Mimi sijawahi kumuona huyu mama, ndio leo tunaonana. Angalia sasa. Yaani wanazunguka fedha yake. Kwa sababu eneo, kwani Mungu alisema si nitakubariki na kapu lako la kukandia unga. Sasa na maadui nao wanasimama kinyume. Kwa hiyo kule kule kwenye kapu lake la kukandia unga, chombo chake cha biashara ndio kipo kule, na maana fedha. Lakini leo mama yangu Yesu amekuponya vizuri sana. Sawa eh? Mpe mkono. Huu mkono utakuwa ni mkono wa kujenga, utakuwa ni mkono wa baraka, utakuwa ni mkono wa faida.
Pochi ya hela.
Tandu kwenye pochi ya hela. Sio tandu, jini. Iko wapi? Fungua na utoe. Jiulize jamani, tandu anaingiaje kwenye pochi ya hela? Sasa huyu sio tandu, ni jini. Ilitakiwa mng'ate ng'aa, alafu amalishe hatima yake yote. Huyo sio tandu, huyo ni jini. Anajitambulisha hapa, anasema anatokea Mbweni. Na ndio anasema ameiona nyota yako, na ndio amekuvuta. Sijui unanielewa vizuri. Na ndio anataka ichukue nyota yako aitumie kwenye biashara yake, na ameshakuzoea zoea sana, na ameshakufuatilia fuatilia sana, na yupo karibu na wewe. Anajitambulisha anatokea Mbweni. Na anataka afilisi kabisa kila kitu, na ndio amepata mpenyo wa kupenyezea hiyo nani, hiyo jini aina ya tano unaye, si ndio? Ongea, nataka nikusaidie, si ndio?
Usitishe, mimi ninamjua, ulishawahi kunionyesha, lakini yupo, eh? Sasa yule sio mtu, achana naye, mkimbie haraka. Na